Juhudi za Raila Odinga kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC zimepata uungwaji mkono kutoka kwa Rais wa Guinea-Bissau Umaro Sissoco Embalo, ambaye ameahidi kumuunga mkono wakati wa ziara yake rasmi nchini Kenya. Katika mkutano baina yake na Rais wa Kenya William Ruto, rais huyu wa nchi ya Guinea-Bissau amesema kwamba atamuunga mkono Raila Odinga. Tazama.
Akiwahutubia wanahabari katika ikulu ya Nairobi hii leo wakati akimkaribisha Rais wa Guinea-Bissau Umaro Sissoco Embalo aliyekuwa katika ziara rasmi nchini Kenya, Rais William Ruto amesisitiza dhamira ya Kenya ya kuongoza mageuzi ya Umoja wa Afrika, huku akipigia debe uwaniaji wa Raila Odinga kunyakua nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Viongozi hao wawili walijadili masuala mbalimbali. Baada ya mazungumzo baina ya viongozi hao wawili, Guinea-Bissau iliahidi kuunga mkono uwaniaji wa Kenya katika kunyakua kiti hicho.
And to thank you most sincerely for supporting Kenya's candidature of the Africa Union Commission, as I informed you earlier last year, and to in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him in Western Africa.
Kando na mazungumzo ya kampeni ya Umoja wa Afrika, viongozi hao wawili walijadili njia ya kuimarisha biashara na uwekezaji, huku wakilenga kutumia fursa za eneo huru la biashara la Afrika. Mazungumzo pia yaligusia amani na usalama wa kikanda, hasa migogoro ya Sudan na mashariki mwa DRC.
And I have asked my brother to use his friendship and influence to see what we can do together around the situation in DRC. And of course, the situation in Somalia and the steps that are being taken so that we can transition from ATMIS to the new arrangement that is under the Africa Union.
Wakati wa ziara hiyo, viongozi hao walisisitiza dhamira ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi, wakilenga ukuaji wa pamoja na maendeleo ya pande zote. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.